Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa diaspora na ndugu zangu mlioko maeneo yote ya pwani. Leo ni Ijumaa, tulikuwa tukitathmini matukio yaliyotokea Mama Ngina, ya kwamba viongozi hawa wasiojali wananchi wao, ya kwamba wao ndio wanaodhalilisha umma wa Mombasa. Leo katika Mombasa County hii tumeshuhudia madaktari wamegoma, alafu fedha zaenda fujwa kwa mambo ya uzembe ya anasa ambayo hawafikirii wananchi wao. Kwa hivyo hili tendo la kumleta Alikiba na wasanii wengineo, leo madaktari wamegoma ndani ya Mombasa County, gavana kimya, ambapo kwa zile fedha zingefidia madaktari wakapata mishahara yao na wafanyikazi wa county government wakapata mishahara yao na mambo mengineo wangefanya ya kimaana, ambao madispensari yetu mahospitali hayana madawa. Leo ugonjwa ni huu umeingia wa COVID-19, hawajali viongozi hawa, wameenda jaza watu kama nzi Mama Ngina, na yale matukio yaliyotokea Mama Ngina hawakutathmini yatatokea kama ile kwa uzembe walionao. Kwa hiyo leo wewe mkazi wa Mombasa County utachagua kiongozi ambaye atakwenda kata mauno juu ya majukwaa kama Mheshimiwa Abdulswamad, ambapo kwa amwambie gavana madaktari walipe kwanza ndio tuzungumzie haya masala haya. Tunashangaa sana sisi kiongozi kama Abdulswamad ambaye atakao gavana hajielewi ya kwamba leo matatizo yaliyoko kwa mkazi wake hayatambui, enda kata viuno juu ya majukwaa na mbunge wetu Badi na Mishi Mboko. Jamani, hizi ni akili za kutoka wapi? Si tu hawa ndio waliofanya Mombasa kuwa gofu. Viongozi hawa ndio wamefanya Mombasa kuwa gofu, na ndio waliweka saini, na lizogelea mumo kwa mumo swala hili, ndio waliweka saini ubebaji wa makasha katika SGR hawa waheshimiwa hawa. Leo Mheshimiwa Abdulswamad ni project wa gavana Joho, anataka kwenda kumzibia zile aibu zake. Mheshimiwa Abdulswamad, wafuru watu ni wajinga tena, wajinga wameisha ndani ya Mombasa bosi. Leo wewe umekosa haya, watu wanadhalilika, kina mama na watoto hospitali, mwendaeka jukwaa la ukata viuno. Hii ni aibu sana kwa viongozi kama hawa kuwaregesha tena kwenye mamlaka. Lau kama ingekuwa watu wa Mombasa County wana vision na ari, basi Mheshimiwa Abdulswamad aende nyumbani katika mambo ya kisiasa akasahau, kwa sababu si kiongozi huyu. Nyinyi mwenyewe mpimeni, muangalie matendo yake, ni kama yale yale ya gavana Mombasa. Kwa muda wa miaka 10 hatukupata manufaa yoyote. Leo mwamregesha tena Abdulswamad na Mombasa, wallahi mtalia. Huyu si kiongozi boss, ni project ya gavana wa Mombasa, project wa Ali Hassan Joho. Mheshimiwa Abdulswamad hatufai sisi kama wakazi wa Mombasa. Si tu tunashangazwa na ndugu yetu Istanbul na ndugu yetu Murshid ya kwamba wanazungumzia kuhusu mabaharia. Kweli zimetolewa pesa za blue economy ndani ya Mombasa County, mbona hawahoji mambo haya? Leo mabaharia wanalipisha kwenda medical alafu uende kwa mafunzo, mbona hawayazungumza? Wapawi pesa hizi mabaharia Murshid na ndugu yetu Istanbul? Kwa nini hawayazungumzi? Kwa sababu pia nao wanataka kuwa kule kule katika serikali. Hawataki kutetea watu, wataka wawe ndani ya serikali na wao wajulikane, lakini kutetezi, kukosoa serikali hawawezi kina Murshid, kwa sababu wao bado wanataka kule kule Kenya, hawataki huku. Kwa hiyo hawa watu wako na matatizo. Tunamwambia ndugu yetu Zahur awaambie hawa kama kweli wanataka utetezi, wende waangalie wale mabaharia. Kwa nini hawapati medical kwenda kusoma? Wanapewa wajiandikishe wenyewe, walipe wenyewe. Kwa nini? Na pesa zilitolewa na serikali. Bilioni ngapi zilitolewa na Mombasa County kuhusu blue economy? Mbona zitumiki kwa mabaharia? Leo Murshid anataka kutufunga macho sisi, wewe na Istanbul. Hii tumekataa. Ndugu zangu, jingine ambalo nataka kuzungumzia masala ya wabunge ambao tunawaona ndani ya Mombasa County hatuwaelewi. Tena hatuwaelewi. Juzi namsikia ndugu yetu Hassan Sumba akizungumzia kuhusu masala kuwa atashirikiana na Mheshimiwa Abdulswamad. Sasa yeye ni UDA ama ni ODM huyu Hassan Sumba? Hassan Sumba yeye mimi tunasema ni project. Ni project ya hawa jamaa. Kwa hivyo ndugu yetu Hassan Sumba, wewe zungumza ukweli, kama kweli wako ni utetezi, ungelikuwa unaandama chama kile kile chako, lakini leo mguu uko kwa Abdulswamad, mguu uko kwa Sarai. Tutakuelewa vipi sisi Hassan Sumba? Ndio mimi nawaambia ndugu zangu wa Mvita, mbunge tena nawaambia tena, mbunge ambaye anastahili Kukomboa wakazi wa Mvita ni Bwana Shalo. Huyu ndio atakayekomboa Mvita, lakini kama ni Hassan Sumba sijui nani, hawa wote ni project ya governor, hawa wote ni project ya governor, ndugu zangu. Kwa hiyo tusipoteze mwelekeo, dira. Mambo ni mkono ni ule ule wa Shalo kumchagua Mvita. Jomvu hatuna kiongozi. Jomvu hatuna kiongozi wa UDA kwa sababu hatuwezi kumpatia paka matumbo yale yale kila siku. Hatuwezi kumpatia Bwana Nzai kwa sababu Nzai ashatutenda mara tatu MCA, yeye mwenyewe ni squatter, hawezi kutukomboa sisi habari ya ardhi. Tukija kwa Mheshimiwa Sarai tunamwambia Sarai, yale mambo uliofeli wakati wa Wiper ndio wayaregelea tena Sarai wewe. Masala yale yale wayaregelea tena kwa UDA. Kwa hiyo ndugu yetu Sarai tunakwambia kama mambo ni hayo hayo wako nayo Wiper waregelea tena, ndugu yangu sahau hichi kiti Sarai. Tena sahau kabisa hiki kiti cha ugavana ndani ya Mombasa County, mpaka uchimbe ndani wapige fikra za wananchi kuwakomboa. Lakini kama mambo waleta mambo yale yale ya Wiper uliokosa nyadhifa ya ugavana, bado waregelea, bado hujajirekebisha tu wewe gavana, wewe nani Sarai, bado una akili ile ile Sarai. Kwa nini hujirekebishi ndugu yetu Sarai? Kwa hiyo malengo ulionayo kweli ni mazuri, lakini chini mashinani, ndugu yangu Sarai, una shida sana, pana shida tena, una shida kubwa sana Sarai. Kwa hivyo mpaka ukae chini na watu kama sisi tukae na wewe tukupangie, lakini kama mambo ni yale yale, ndugu yangu Sarai, huendi mahali, huendi mahali. Mimi jambo bado nasema, nasisitiza tena, tumemwona ndugu yetu Shahbal anafanya mambo mengi mashinani kweli. Ninio Shahbal ana hari ya kufanya maendeleo, lakini kitu alichonitia moyo mimi ni kuangalia wanafunzi na kuwalipia karo. Lile lilinitia moyo sana. Leo gavana gani ndani ya Mombasa County amelipia vijana shule? Na shule wazazi wako na dhiki nyingi sana, hata basari hamna ndani ya Mombasa County, lakini Mheshimiwa Shahbal ameenda kulipia vijana school fees. Amenitia moyo sana. Na alikuwako mimi siko huko, lakini amenitia moyo kwa anajali maslahi ya wananchi wake. Lakini leo tunamuona Mheshimiwa Abdul Swamad kucheza ngoma juu ya majukwaa, tunamuona Bwana Sarai hatumuelewi. Ukija wa wengine kina Abdulsalamu hatuwaelewi, walikuwa wako UDA, kumbe hawajalipa UDA, wanakwenda kutatiza tu UDA. Kwa hiyo wamejua UDA hawana nafasi, ndio wameruka UDM. Sasa hawa ni wale wale wakiwaambia mabroka wa kisiasa. Kwa hiyo tukishika watu kama hawa tutapoteza mwelekeo sisi Mombasa. Safari hii Mombasa lazima tuamke, tuangalie viongozi wenye ari na kukomboa huu Mombasa. Leo tu tumeona ndugu yetu Salim Karama, yale maswala alikuwa akiyafanya utetezi wa SGR na mimi ndugu yake na ndugu yake Mohamed Dynamic, mambo mazuri sana. Lakini nani alitoa ushindani huu kutusupport? Hamna. Na huu ujumbe huu tunamtuma ndugu yetu Mohamed Ali. Mlizungumzia masala ya kuregesha poti wewe na ndugu yetu Sarai. Hamkuyafafanua hii poti mtaregesha kivipi? Kwa hivyo hatuwezi kukuamini hata wewe Mohamed Ali. Masuala haya ya poti kwa ulikuwa yazungumzia. Na sasa hii ndio atakana uyazungumzie bwana Mohamed Ali mheshimiwa, uyazungumzie tukuelewe hii poti itarudi vipi. Lakini ukipanda juu ya majukwaa Mohamed Ali wazungumza poti tunasema kweli tunataka tutaikomboa vipi kama wewe hamleti ushirikiano mashinani? Nyinyi ni na Nairobi na hapa hatuwaelewi. Kwa hiyo Mohamed Ali, Sarai, bado hatujawaelewa sera zenu nyinyi bado. Mpaka tujue malengo yenu ni nini, na kweli mko na ari ya kukomboa mji wa Mombasa, lakini tutawaelewa vipi mwasema juu juu nyinyi? Hamuiti watu mkaka pamoja, hatuwaelewi sisi. Mwisho kabisa tukimalizia ndugu zangu ni ya kwamba leo Mombasa tunaelekea kwa uchaguzi. Ni lazima tujue namna ya kuchagua viongozi wa Mombasa wale ambao wataweza kukomboa Mombasa kikweli kweli. Na hatuwezi kuweka vikaragosi wa Ali Hassan Joho, ya kwamba wale ambao wataegemea upande wa Ali Hassan Joho, basi mimi naomba wananchi muwakatae, kwa sababu tutakuwa tunaregesha utawala ule ule wa kidikteta ndani ya Mombasa County. Pia tuna dosari kubwa sana, tutachezewa hii na kula hii haikuli. Hatuwezi kumpa kura Mohamed Amiri kwa sababu huyu hajatueleza Mohamed Amiri malengo yake ni nini. Tunamwona amekimbia kule ODM kwa ndugu yake Ali Hassan Joho, yuaja tena UDA. Mohamed Amiri hatumuelewi. Siasa yake ni ipi Mohamed Amiri ambaye atatuambia, na sera zake ni zipi Mohamed Amiri? Kwa hiyo Mohamed Amiri hatusitudanganye hata amekuja UDA tumpe kura. La, haitawezekana ndani ya Mombasa County mpaka atueleze malengo na hali yake ni nini juu ya wananchi wa Mombasa. Kwa hivyo Mohamed Amiri sisi tuna tashwishi naye kubwa sana. Hatuwezi kupata kura mtu ambaye hatumuelewi sisi Mohamed Amiri.
Kwa hiyo Mohamed Amiri lazima tueleze, yeye ni mrengo ule ule wa Ali Hassan Joho, lazima tueleze ukweli malengo yake na sera zake. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tutafakari sisi. Leo Mombasa vijana hawaendi shule. Leo mna matatizo kadha wa kadha na Mombasa County, alafu viongozi ni hawa kina Abdulswamad. Lazima tuwapime kwa hari sana, na viongozi hawa lazima tuwaangalie kwa undani. Leo tuna ndugu zetu Wachuda wanapata tabu na sewage, na kuna waziri Bwana Taufiki Balala hajafanya lolote ndani ya Chuda. Leo masiweji yamefurika. Ukienda Old Town, ukija Mwembe Tayari masiweji yamepasuka. Huu Taufiki Balala kazi yake nini? Na tunaona jamaa anajiita kijana wa waziri. Kazi gani anamwambia waziri atufanyie? Bali ni uzembe ambao umekithiri ndani ya Mombasa County na kula pesa. Ndio yale yalikuwa kwa MCA wakisema Taufiki Balala fisadi. Sasa ufisadi umedhihirika wazi ndani ya Mombasa County. Kwa hivyo Taufiki Balala tunakuambia wake up. Wake up, watoto wanapata shida, kina mama wanapata shida na vyoo vimejaa, masiwaji yamepasuka. Wewe unakaa tu bwana Maisi katika ofisi. Unatumana vichuzi wako. Tunakwambia bwana Taufiki Balala, huu wakati ndio wako wa mwisho. Huu utawala wa Ali Hassan Joho, ndugu zangu, tuutoe kabisa, hawa wawe nje ya ramani ya kisiasa ndani ya Mombasa County. Mwisho nikimalizia, tunamwambia ndugu yetu D na ndugu yetu Busaka ya kwamba yale mambo wanayoyafanya kwa kupiga debe ODM ni uchali mkubwa sana. ODM ndio imedhulumu wananchi wa Mombasa County. ODM hii mnaofanya nyinyi kina Mohamed Amini, Mohamed Amini chama na ODM ndani ya Mombasa County, nyinyi ndio mnaosababisha madhila ndani ya Mombasa County. Hamwezi kufungua watu macho nyinyi, bwana Mohamed Amini, bwana D, hamwezi kufungua watu macho kwa sababu nyinyi ndio mnaodhalilisha umma ndani ya Mombasa County. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zangu, ODM si chama, ni kampuni. Na tunamwambia bwana Mohamed Hamid ya kwamba huo mchezo wacha. Tutakuambia mchezo gani? Huo mchezo ulionao wacha, bwana Mohamed Hamid, ya kwamba wewe ni chama ni wa ODM. Usidhalilishe vijana ndani ya Mombasa County na mmewanyima kazi. Mnatuchukulia watu kutoka sehemu nyingine za mnawaleta hapa katika county government ya Mombasa. Vijana wakiapa mwawatumia tu. Hili tumelikataa bwana Mohamed Hamid, ya kwamba leo tunakuambia bwana Mohamed Hamid, wacha mchezo wako huo wa kuchezea vijana na kwa dampu wewe. Mwisho kabisa tukimalizia, bwana gavana wa Mombasa, mchezo huo wacha, kwa sababu safari hii tunakwambia utaenda nyumbani wewe na timu yako ambayo kwa hatuiamini, si hatuiamini, hatuitaki. Mmetudhalilisha kwa muda wa miaka 10 ndani ya Mombasa County hii, leo wataka kumdandia bwana Abdul Samad. Wewe ni kupe. Kwa hiyo lazima safari hii bwana Abdul Samad wewe wekwa ndani ya kisima na huku unaona. Kwa hivyo sisi tunakwambia bwana Abdul Samad, utaenda zako nyumbani peke yako. Yo hata kufuata nyumbani. Kama siasa yako ni hiyo ya kwenda ukata viuno juu ya majukwaa, sisi tumekataa. Kwa hiyo wewe ni project ya gavana wa Mombasa bwana Abdul Samad, wewe ni project wa Ali Hassan Joho, tumekataa. Tutaingia mashinani vile vitakavyokuwa, lakini tutahakikisha hutaingia katika kiti bwana Abdul Samad. Wewe ni project ya gavana wa Mombasa ambayo hatufai sisi kama wakazi wa Mombasa County. Ng'oa mti, panda mti.